Imeonekana kama ni vitu ambavyo watu fulani hivi yani mafogo nini, watu wenye doo ndo wanafanya hizi mambo eti.
Ni mtu wa vibe, yani ile makina shoot kiti kiti, afu kuna huku kwetu sasa kwenye kutulizwa.
Vibe nini. Yeah.
Afu watu wakishakuwa walevi wanajisahau.
Yeah. Hiyo imekaa sana. Sasa hiyo mimi nimeelewa na nimeipata, au sio bwana?
Lakini wana wengi wanaonizunguka hawapendi vitu hivyo, wanapenda hizi nini nini.
Eh. Eh.
Unajua kuna vacation nyingine unaamua like I need to be alone.
Mm.
Mtu unaenda tu.
Mm.
So unaweza sema naenda Zanzibar nakaa mwenyewe.
Eyo cool, kama kawa kama dawa, mshua hapa Alice Ali. Karibu sana kwenye Link With. Sasa leo mjengoni tuko na wanetu hapa, niko na Maji Nyau na mrembo wetu hapa Reni, au sio bwana?
Yo.
Leo mjengoni bwana hapa katika Link With tunaizungumzia vacation. Wewe unaelewa nini kuhusu hii michongo bwana? Fanya kama una join na sisi alafu utaelewa nini ambacho tunakizungumzia hapa, au sio bwana? Brother, karibu sana.
Asante sana.
Tukianza na kwako mwanangu, brand nene Nyau Pics. Hii Nyau imekuwaje?
Yeah.
Nyau ni nini?
Yeah, sisi ni photography company.
Yes.
Yeah, tunajihusisha na kufanya production, maanake kila kitu yani kuhusu production, photography, videography, tunafanya digital coverage zote, tunafanya mambo kibao brother.
Yeah. Mhm. Mhm. Noma sana, au sio bwana? Reni, mwanetu anatamani kukutambua hapa. Reni ni nani, anafanya nini, au sio bwana? Shortly.
Rani Asrani ndo jina.
Yes.
I do modeling and designing.
Mhm.
Yes, nimedeal na modeling, designing, and other business zile kadha kadha.
Yeah.
Ila main nimebase na modeling and design. Yes, kudesign nguo, kuchora, kushona, make other girls kuwa nao interested na sisi.
Mm. Mm.
Unajua ukipendeza hata msichana mwenzako anavutiwa kujua eh?
Of course, yeah.
Unanunua wapi nguo?
Yeah.
Kwa nini uvae hivi?
Mm.
Yes, hivyo. Na kuzozwa maswali, umependeza. You know, that word umependeza inakosha sana kwenye roho.
Yes, kwa hiyo ina maana kwamba hata muonekano wako wa leo umejidesign mwenyewe.
Yeah, navaa mwenyewe.
Mm. Umetisha sana, umependeza kinoma noma. Au mzee Nyau hapo tunaiwekaje mtu wangu?
Mimi nakubali mtoto amenyoka, sina itabidi tu fanya naye kitu.
Mm. Bwana, game ambayo umetuweka leo tunaizungumzia vacation, au sio? Ni kitu ambacho wengi wanafanya, wengine hatukijui, sijui. Hem, tupange Reni, unaelewa vipi hii mambo hii?
Vacation.
Yes.
Kwenye vacation tunaweza kuweka kama muda wa mtu kupata peace of mind.
Mm.
Vacation ni ile unachukua tuseme in a short time ya mtu kurelax.
Uh-huh.
Vacation ni kama relaxation. You get? Yes.
Mm.
Kwa hiyo vacation mimi ndo ninavyoipata hivyo, like relaxation, free ample time kidogo, una clear mind kabla ya kuanzisha kitu kingine kipya.
Mm. Mm-hmm.
Tuseme ni mtu anajipea muda wa kuwaza kitu kingine cha kufanya kwenye maisha and stuff. Hiyo.
Ina maana ni kitu muhimu sana katika lifestyle yetu au eh?
Of course, yes. Maana naweza kawa niko stressed.
Mm. Mm.
I just plan for my 7 days vacation.
Yes.
Si ndio?
Mm.
Nikirudi najua peace of mind ishakuwa kwenye akili.
Mm-hmm.
Hata zile stress zinakuwa zishapungua.
Mm.
So vacation, it's important.
Mm. Kwetu mwanetu Nyau unaiwekaje hii?
Ya, yo, mi siko mbali sana na mawazo ya mrembo modo wetu hapa.
Mm. Eh. Yes.
Na mi pia naelewa hivyo hivyo kwamba vacation ni just a period of time ambao a person ana take ili kuweza kufanya ile kurelax, kuenjoy.
Mm. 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 Mm.
Kwa anaweza kufanya kwa namna nyingi, anaweza akafanya traveling au kwenda sehemu yoyote na nini, unajua?
Mm. Uh-huh.
Yeah, hiyo ndo vacation.
Ila
So unatoka kutoka kwenye ile regular activities zako kwamba mimi saizi na kama nyinyi hapa mnasema hii wiki nzima hatutafanya kazi zetu, tunaenda sehemu fulani kwa ajili ya kupata mapumziko.
mm. Yes. Yeah. Mm.
Kwa hiyo mapumziko ya muda mfupi ndio sehemu fulani ndio tuna mimi naelewa ndio kama vacation.
Mm. Mm. Sema mbona kama umchongo mara nyingi, au sio? Katika lifestyle yetu ya kibongo bongo imeonekana kama ni vitu ambavyo watu fulani hivi yani mafogo nini, watu wenye doo ndo wanafanya hizi mambo yetu. Wewe unaionaje?
According to my point of view, ndio.
Mm. Eh. Mm.
Navyoelewa ni kwamba unajua sisi wa Tanzania au wa Afrika mara nyingi kuna kitu hatuna, hatujakuta kwamba ni kama unavyosema ni lifestyle, ile kitu ambacho wazee wetu wamezoea kukifanya.
Mm. Mm. Eh.
Lakini wenzetu unakuta hivyo vitu vipo. Yaani mtu ashajiwekea, hata kama Alice unakuta kwenye savings zake Eleni amejiwekea kwamba mimi tasoma mwisho wa semester au namna gani nitaenda sehemu fulani kupumzisha.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yani ataenda vacation.
Mm.
Yeah, something like so ni just lifestyle.
Reni, katika life lako la kawaida Vacation tunaenda katika muda gani? Yani kwa mwaka mara ngapi, kwa mwezi mara ngapi, au si kila siku kwetu ni vibe tu?
Hapana. Actually vacation inategemea na saa. As me, vacation yangu inakuwa mara mbili kwa mwaka.
Mara mbili kwa mwaka.
Yes.
Muda gani na muda gani?
Like June and December. Mimi I make sure kwa kweli I have to do vacation on those months, si ndio? Lakini kuna mtu mwingine anajiamulia every after 2 months naenda vacation. Yes. Na vacation sio lazima iwe period of time. Kuna muda unachoka tu from nowhere, unajipa likizo ya siku 7. Naenda wapi? Naenda Maldives. Ni wewe na pesa yako, si ndio? Yes. Kwa vacation tu inategemeana na ample time unaotaka mwenyewe.
Kwa hiyo ina maana katika hizo siku mbili katika mwaka ni season mbili katika mwaka, au sio bwana?
Yes.
Kwa hiyo mara nyingi unapenda kwenda katika mazingira gani yani? Labda uchill mwenyewe au unapenda kwenda, yeah, yani kuangalia angalia wanyama nini, maeneo gani ambayo unapenda sana kutulia yani?
Sasa inategemeana na season na point of view unaotaka.
Au tuzungumzie mood eh?
Yes, mood. Unajua kuna vacation nyingine unaamua like I need to be alone. Mtu unaenda tu. So unaweza sema naenda Zanzibar nakaa mwenyewe, unaenda beach you stay, unaangalia land breeze and sea breezes pale, unatoka, unarudi hotel unalala, then labda unaenda swimming unatoka, you get hiyo ni ya peke yangu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Let's say December nasema this time acha niende nikakae Dar kidogo au niende Mombasa kidogo, lakini I'll be with friends.
Yes.
Kwa mnakubaliana like tunafanya vacation ya siku 7, each mwe na 500,000. Umeona? 500,000 kila mtu anasema okay mezani. So within those 6 months ambao tulikuwa tumekaa busy, ni mtu unajikusanya hela yako mwezi wa 12 vacation, si ndio? Kwa kama tuko watano kila mtu ana 500,000 5, vacation is on. Hiyo ni vibe vacation.
Laki tano, laki tano pale kibos kabisa.
Yes, live vacation.
Mwanangu Nyau, yani ili uwe comfortable katika vacation yako, yani dola lazima ziwe ngapi, yani paper?
Kwanza nilitamani swali ambao umemuuliza wewe ungeniuliza mimi.
So kesi, basi fresh tumalize kwa maneno, maliza wewe.
Mi kikweli sijawahi kwenda vacation.
Kabisa.
Yeah, kabisa. Ila natamani itatokea in history itakuja kuwa kama mtu fulani hivi DJ Khaled.
Yani
Itakuja kufanya baada ya miaka fulani yani 30. Sijawahi kupata muda wa kupumzika kikweli. Huwa natafuta natafuta lakini inashindikana. Kila siku nakuwa busy.
Kwa hiyo ina maana katika lifestyle nini uje kupoa katika muda fulani ukasema okay, muda wapo ngoja nipoe nini nikapoe nini nitulize akili.
Tangu nimekuwa mtu mzima,
Hiyo nafasi haijapatikana.
sijawahi kupata, lakini natamani kwa sababu najua umuhimu wa kufanya hivyo. Yeah, natamani sana na soon inshallah nitafanya.
Sasa imetokea sasa hiyo tunazungumzia inshallah so na sio unatamani kwamba uende na kina nani, yani vibe kampani yako, washikaji, wewe kama wewe, au tumzungumzie Chimama?
Mimi ni mtu fulani tofauti. Cha kwanza kama ushawahi kujua, mimi napenda nature sana. Sasa kama kuna wana watakuwa na vibe na nature fresh, lakini wana wengi wanaonizunguka hawapendi vitu hivyo, wanapenda hizi nini nini, na mimi sio vitu vyangu. So tunakuwa tofauti kidogo. So wale watu ambao tutakuwa tuna match zaidi kwenye vitu kama hivyo fresh tu. Na michezo ambayo naicheza mimi au naipenda, yani na niletea refreshment au naweza tukaenda kufanya huko vacation tofauti na nature, pia wengi hawaifanyi. Yeah, tu hivyo brother.
Hiyo imekaa sana. Sasa hiyo mimi nimeelewa na nimeipata, au sio bwana? Hivi wewe kama wewe, au sio? Rainy, mshikaji wako Msela, au sio? Ameamua kwenda kupoa hivi na washikaji zake wa kike. Tunazungumzia jinsia tofauti. Wewe kwako imekaaje?
Mshikaji like how?
Sasa hapo yeah, sure, yeah.
My man or inakuwaje?
Boy wako.
With girls kwa nini? Kwa nini aende na wasichana?
Sasa si yule washikaji tu.
Ushikaji gani siku hizi? There is no ushikaji kwenye two different genders hata siku moja hakuna.
Wewe una mshikaji.
At least yeah, ni nao sawa. Ila I can't go mfano vacation siendi naye. Cause hata wale pia tunawaambia kaa ni vipi njoeni na wakwenu or else si tupo wawili.
Kuna
Ila hawezi kuniambia like he leaves me back and anaenda na girls wengine and stuff. Kuna kulewa kwenye vacation. Kuna mida vibe kwenye vacation.
Yeah.
Afu watu wakishakuwa walevi wanajisahau.
Yeah.
Aya, later on si pombe siku hizi anasingiziwa sana, not a big deal.
Mwisho wa siku tunasingizia pombe bana.
Mimi kwa kweli mshikaji wangu haendi bila mimi. Kama ni hivyo, no, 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 no. Acha.
Yeah. Unamsikia anazungumzia hivyo. Sasa wewe kwako brother, wewe unaweza kumruhusu akasema tuende bana, ndio kuna ile kwamba tumepoa kikazi bwana, inabidi tuende sehemu fulani hivyo.
Yeah. Nakupa kisa kimoja. Nafikiri imepita mwezi mmoja hivi aliwahi kunicheki girlfriend wangu. Sasa hivi kidogo na uhusiano.
Yes.
Alinicheki akaniambia kuna mshikaji nataka niende naye Zanzibar. Nafikiri akiona kipindi itamfurahisha. Nilimkatalia na ilikuwa ni moja kati ya ugomvi mkubwa sana ulimfanya mpaka aje huku. Unaenda na yeye kufanya nini? Yeye ni nani yako? Unaenda, yani unajua ile
Sasa si ule ushikaji
Yes.
Mshikaji wa nini? Mimi mshikaji wako sana. Kwa hiyo nilichokuwa naamini kwamba hakuna nyie hamna cha kwenda ku roll, hamna sababu ya kwenda pamoja. Tena ni Zanzibar, mnalala wapi? Mimi nitakuwa na
Basi sio kesi au sio? Basi wewe sasa kwa upande wako mshikaji wako au kama Rain hapa amekwambia bwana mimi nataka tuka hivyo tu twende tu tukapoe somewhere nini, ila kila mtu na chumba chake ni ila yani ni sehemu moja tu au sio? Kama hiyo hiyo Zanzibar ikawa yani request kama hii hapo hiyo. Wewe unaweza kumpanga mwenzako afu ikawa fresh akaelewa.
Haiwezekani.
Kwamba yeye akaelewa au ndo utakuwa na mgumu.
Haiwezekani. Unajua kwa nini? Yaani unachomaanisha ni kwamba mimi nimwambie girl ambaye niko naye kwamba nimepata vacation na mrembo fulani, ni rafiki tu, mtu room tofauti.
Mshikaji tu ni fresh,
Haitawezekana. Hata kubali. Kesi yake wangu wataamua majaji.
Kipengele kinakuwa nini? Mbona kama leo nataka useme kitu?
Kuna mistake, yani lazima hata kama tuko different room, kuna mistake itatokea.
Kuna kitu pale.
We are different genders, haiwezekani.
Kuna kitu kisha kukukuta.
Kuna, we just learn from experience, umeona? Yani lazima kuna mistake itatokea. Either tukiwa clubs tuna vibe, hata tukiwa tuna swim, yani kuna sehemu tu mistake itatokea.
Hata vyumba tofauti vinavyofuatana. Chumba namba
Inaweza ikatokea tu
Kuna mtu anakuambia like, ah, TV yangu haiwaki, so you'll go help.
15.
Haya, atakwambia like tukae basi tuangalie kidogo then we'll go back to your room. Hakuna hicho kitu. Must mtavuruga kitu. Mimi kwa kweli I won't agree.
Tuje kwako mzee Nyao, au sio bwana?
Yo, yo.
Ukiwa katika mazingira yako ya kupoa, umepoa kinyamwezi bwana, playlist za kibongo tupe kama tatu hiyo ambazo yani unapenda sana uzisikize au unatamani sana uzielewe.
Currently au nikiwa Kibongo bongo.
Kibongo bongo, tuzungumzie kibongo bongo.
Kifupi kwanza kuna kitu ambacho hujui.
Ngoma zetu za bongo.
Mimi najua kuimba sana.
Kwa hiyo maana kwamba wewe ni graph afu kama pia
Najua kama nisingekuwa photographer ni huenda ningekuwa mwimbaji.
Huenda tungekukuta naye katika mastage nini fresh.
Huenda ungekuta naimba sana na najua sana kuimba. So nyimbo yoyote ambayo inakuwa na bongo flava fulani. Uzuri si hadisiwi naona. Watu wa hivyo wakina Komasava na hivyo vitu lazima niwe nasikiliza. Ya so Komasava sio kwa sababu imetoka juzi, ila naweza nikakutoa.
Hiyo basi tuachane nayo. Hiyo tuachane nayo.
Tuachane nayo. So ningemsikiliza Nandy, Da, ningemsikiliza Zuchu, Zuchu na D-Voice, nimezama kwako nimezama.
Nandy. Nandy Da, au sio?
Umepata ile?
Yes.
So ningepata ile, ningepata nyimbo fulani, someone like something like ate unaipata?
Ate.
Ate nyimbo fulani ya Mbosso. Ate.
Ate, ate, ate.
Ate, mimi daktari, daktari wa mapenzi. Yule So vitu kama hivyo ndo napenda nisikie nikiwa nimetulia.
Mzee Nyau bwana, noma sana. Yaani umesikia playlist ya mshikaji. Hemu mdefine kwa ngoma zake tatu ambazo amezipiga. Atakuwa ni mtu wa design gani?
Like nyimbo ya Nandy Da.
Kuzirudia ipo. Da. Katupa na Zuchu.
Well, Nandy nyimbo zake nyingi zimepoa. Lakini nzuri.
Nzuri.
Zinaleta peace of mind.
Yeah.
According to Zuchu nyimbo gani?
Zuchu na D-Voice nimezama.
Kwako ni ndio hiyo.
Sasa huyu anapenda like nyimbo ambazo they are settled lakini zina vibe. Umeona?
Sasa katika ngoma zake tatu ambazo ni mtu wa design gani? Depend na ngoma zake. Atakuwa mtu wa design gani? Yes.
Mtu ambaye hapendi kelele.
Maua.
Mtu ambaye hapendi kelele.
Yes, mtu ambaye hapendi like mimi according to my vacations.
Em tutajie kwanza playlist zako alafu Mnyamwezi atatusaidia
Afu anichambue.
Mimi nina different types of vacations.
Yes.
Nina self vacation. Self vacation obviously napenda slow music. Mostly nitamsikiliza Alan Walker mostly. Mimi Bongo Flava I'm not into it sana. Ila nitamsikiliza Alan Walker kama mimi ukiona nimeenda vacation ya my own, unajua hapo hivi nataka peace of mind kuweka mambo yangu sawa. So I'll be in Alan Walker, I'll be in Kendrick. Yes, hao wawili mostly. Nikiwa mwenyewe.
Kibongo bongo hiyo ulisema.
Yeah.
Yes. Sasa nikiwa na vibe vacation, ehe, I'll go mapiano stuffs. Yani I'll be in makelele mood.
Kibongo bongo.
Ko sasa sisi 255 unatuweka wapi sasa? Tunazungumzia kibongo bongo, sisi unatuweka wapi? Tuchagulie hata watatu, akina Mario, akina D-Voice.
Ah, okay, okay.
Mbona wana kibao
Hiyo ni vibing vacation basi.
Yes.
I'll keep Platnumz. Yani mi Platnumz I like karibia songs zake zote.
Ngoma zote.
Napenda sana.
Zote.
Yeah, nakubali.
Simba la masimba.
Yes.
Nakubali.
That guy mi napenda nyimbo zake. Mostly zinakuwaga zinachezeka and I like kucheza, so what I dance dance.
Taja tatu ngoma zake tatu za Platnumz.
Platnumz. I like what this? Inaitwa Baby something? My Baby sijui.
Babe.
My baby. Dun, dun, dun.
Yeah, yes.
Tuko na so yes.
Yeah, bonge moja ngoma.
Hiyo ya kwanza.
Yes, afu kuna moja ni ya zamani kidogo inaitwa My Heart. Unaipata?
Sijui aliumbwa muda gani, la ni mzuri mashallah.
Yes, that's
Noma sana.
Oh, mwanangu, noma sana. Yes. Tupe ya mwisho.
yes, ni ya muda kidogo. And another one, shoe, this shoe.
Ile ya hivi ile.
Yes. Hizo nazipenda in short.
Hizo ndo ambazo yani zinakaa kwako kinyamwezi afu inakuwa zimetisha.
Right.
Yes, and Mario by other time.
Mario sasa.
Nyimbo yake ya Sing.
Tuchukue ngoma zake za Platinum Simba. Ngoma zake tatu. Ni mtu wa design gani?
Kwa Platinum. Huyu ni mwanamke ambaye
Yani mzungumzie kutokana na ngoma zake ambazo amezitaja. Kataja My Baby.
namuona yuko versatile sana. Kwa sababu ukiangalia anapenda nyimbo za kuvibe lakini pia za kupoa. So yeah, ni mtu wa vibe, yani ile makina shoot tiki tiki, afu kuna huku kwetu sasa kwenye kutulizwa.
Vibe nini? Huko ndo nyie.
Yeah.
Mimi sasa ingekuwa kwa upande wangu, ingekuwa kwamba kwa playlist yako na playlist ya Reni hapa. Mwanangu ni mtu, yani hamjaenda mbali sana. Wote nyinyi watu ambao kama mnapenda penda mapenzi mapenzi nini, yani vitu kama hivyo, yani si ndio?
Funny Sharukani.
Ni vitu ambavyo vimekaa, si ndio? Sasa hivi vacation na mahusiano ni kitu cha muhimu au inakuwaje?
Like vacation na mahusiano zina relate ama ni vipi?
Yeah, yani kwamba yeah, yani vacation na mahusiano, yani katika mahusiano ni muhimu sana kwenda kwenye vacation au tumalize tukishikaji shikaji?
Mimi nafikiri kitu kimoja, kwa sababu unajua watu dating maana yake si unaelewa?
Yep.
Yani dating kabisa, tukizungumzia ile dating dating, hawa watu wana date maana yake vitu kama hivyo vinahusika sana. Yeah, so vacation ni kwa sisi wa bongo bongo tukifikiria, ndio maana umesema wewe kwamba kwa nini Watanzania wengi hatuna ile tabia ya kwenda vacation.
Yeah, kujiachia nini?
So kwenye engo hii ndo tunaweza tukaipiga vizuri, kwa sababu wengi tunafikiri kwamba kwenda vacation ni kama hiyo lazima muwe couple, na sisi kama unavyoelewa magumashi mapenzi yetu, tena umtoe mtu unaenda naye huko kesho kutwa unamkuta na hali zinakuaje. Kwa hiyo vacation ni vizuri, ni inanoga sana ukiwa na mwenzako. Na kwa sababu vile vitu hamtaweza kufanya mkiwa hapa Arusha, mtaweza kuvifanya mkiwa Zanzibar.
Yes.
Mtaoga pamoja, mta having fun na nini, na kwa unyama sana.
Hivi msubiri kwanza hapo hapo kwenye katika masuala ya kuoga vacation nini, ila sio kesi au sio? Swali ni lile lile. Tunarudi kwako Reni. Kuna ile girls mkienda labda mfano unaweza kumchukua mshikaji wako wa kike mkaenda hivi vacation, mkachukua hotel moja, mkapoa nini, mkafly pamoja nini. Kiume ume sasa sijui nimpe nyao sijui mwenyewe.
Idondoshe tu.
Na au sio, au basi kama tufanye kama tuna share hivi au sio?
Yeah.
Sisi kwetu kiume ume labda tukianza na nyao. Unaweza kumchukua mshikaji hivi kama Reni akamchukua mshikaji wake nini, wakaenda hivyo wakaenjoy nini hivyo wao wenyewe tu, yeye na bishosti wake. Unaweza kumchukua mwana, yani kiume ume imekaaje hii?
Kwa kwetu kwa wana unakuwa umewasa. Yaani kuna namna watu wanaona kama huyu jamaa mbona kama ka left. Kuna kitu kimoja. Kuna kitu kimoja mimi nakwambia, yani huu ni ukweli. Kitu kimoja mimi mshikaji kumtoa zaidi kwenye chakula. Lakini eti tutoke mimi na wewe nikupeleke sehemu ndo kama ile, yani twende wote tukaone vitu vigumu, mbuga za wanyama. Ila twende Zanzibar tukaogelee, sisi tukae hoteli.
Yes.
Labda tu tuna business issues. Issues za biashara, mikutano ndo mara nyingi hivi.
Tupe.
Lakini no. Yeah, labda
Anavyosema Nyau, for boys inaleta quotation like, are this guy straight? Kwa boys wawili inaleta quotation. Sisi wenyewe wasichana itatuletea like, hata kama boys hamnaga best friend wa wawili. Unajua si wasichana sana ndo she's my best friend, tunakuwa wawili.
Yeah, hakuna. Hao hata kuoga pamoja wanaweza.
Lakini nyie hamwezi kushikana mikono like he's my best friend.
Hii
Nyie mnasemaga, hamsemagi best friend, mnasema my bro. Huyu ni bro wangu.
Bro.
Bloody.
Blood.
Brad.
Umeona?
Familia.
Damu.
Sasa nyie familia zenu haziwagi wawili. Wavulana mtakuta mko wanne watano. Mnajiita my brother, my family. Umeona eh? Fam, si ni fam. So any situation nyie mnakutoka mpo watano, saa ingine mpo watatu, saa ingine mpo wanne. Kwa sisi girls, mimi vacation naweza nikaenda na my friend wawili, tunalala, tunakunywa, tuna swim, tunafanya kila kitu, tunabebana.
Fresh nini kibosi.
For us ni kawaida, we are girls, tunapenda vitu vya kitotototo. Ila kwa wavulana wawili kwa kweli hapana.
Ah, wewe ndugu yangu.
Sema sisi washikaji sisi tunakuwa vipi? Yaani hata unajua sometimes hata kushikana shikana mikono hivi mshikaji wangu natembea babani na kwa kama udoanzi hivi.
Rafiki yangu nishike mkono tena. Ah, inaye vipi?
Mshaleta double quotations.
Ni ngumu kwa sababu unajua sisi kwanza nafikiri haijafanya hivyo hata mbuzi. Sasa sisi itakuwaje? Yaani tuonekane wa kwanza kufanya hivyo. Wewe leo tumetoka na hali, wewe nikushike mkono mara mabegani, watu wataanza kutulia tiki hivyo vipi?
Yes.
Kwa kwanza ni ngumu, natural hatukuumbwa hivyo binadamu wa kiume.
Kuwa tunafatana fatana. Ndio maana wakaletwa hawa wametoka huku.
Ili tufuatane nao, au sio?
Mjomba, vitu ni asili.
Bwana, kama ilivyo hii ni Link With, au sio bwana? Na mimi mshua wako hapa ni Alice Ali. Mchongo leo ni vacation, au sio bwana? Tunapiga story na wanetu hapa, tunamsikia, tulikuwa na RANNIE, bado tuko naye of course, na tulikuwa na brother Nyao hapa hivi, tunaendelea kupiga piga mastori kama ilivyo. Hivi RANNIE, of course katika simu yako kuna wallpaper. Mara nyingi unazingatia nini kwenye wallpaper yako mpaka okay hii kae hii fresh?
Napenda nasty stuffs. Unaelewa? Mimi nikiona kitu nasty, yani kile kitu mpaka we I like that. Unajua ukaa nasty yani unakaa unavutia vutia. Yes, mimi napenda nasty stuff. Ndio maana hata mimi wallpaper yangu ni nasty. Umeona? Mimi nasty stuff inanivutia kuliko ile kitu attractive. Unajua kuna attractive na nasty.
Hem, tutofautishie hapo.
Attractive ni ile, mfano nimevaa hood, suruali, hapo si nishakuwa attractive. Yani nikikata wallpaper it pulls. Lakini kuna ile nasty tu, yani unajua nasty thing inaleta hadi uchokozi. Like so unakumbuka ile alisema like wallpaper yako That's what I like.
Mbona kama ndo hivi?
Kwa mtu anashtuka kabisa.
Tilia maswali.
Kwa nini?
Lazima kuulize kwanza hiyo wallpaper kwa nini imekaa hivi?
Ila unajua kitu nasty pia kinavutia. Kinavutia hata kuchungulia simu ya mtu.
Mwanangu, hapo unazingatia nini kwenye wallpaper yako?
Mimi wallpaper yangu kwanza, kuna sehemu mbili. Unajua kwenye wallpaper kuna ile home screen na kuna
Tupe zote sasa hizo. Tupe zote, maliza zote.
Mimi kwangu ukiangalia hata sasa hizi nikitoa simu yangu ina hapa juu nimejiweka mimi. Umeona?
Ni wewe.
Nyau Pics, nipo mimi hapa nimepoa. Napenda mtoto akichukua simu aone ina kila kitu changu hapa. Kwa utaona imeandikwa photographer na kila kitu. Ukiukuta simu iko hivyo utakuta.
Hiyo katika screen.
Lakini katika nini home screen utakuta kuna current picha yote nimeifanya au kazi nimeifanya currently.
Katika lock pale.
Jana nikatoa kazi kali nikapenda kala, huwa naiweka juu. So huwa na rotate hivyo. Napenda kuona jinsi nilivyofanya kazi nzuri. Yaani naiangalia mara nyingi. Kwa hivyo vitu ndio huwa nafanya rotation. Yeah.
Umepewa mchongo au sio?
Yeah.
Haujawahi kwenda vacation. Sasa leo tunakupeleka au sio bwana? Tunataka tu chagua mwenye tukupeleke wapi?
Mimi nitaenda popote pale duniani.
Kuna ile ambayo mimi nikiziokota hivi. Lazima mwanangu, lazima tu drop sehemu fulani hivi.
Nataka kufanya utalii wa Baruni.
Baruni.
Baruni ya. Nafikiri ni Serengeti.
Serengeti.
Serengeti. Kwa kibongo bongo hapa hapa au sio?
Nitaenda kufanya. Yaani kibongo bongo hapa. Yaani kama ni humu basi nitaenda kwenye Baruni kwanza.
Chagua mmoja kupanda naye mzee.
Wakwenda naye?
Mbona kama usha select?
Na rafiki yangu sana, mimi nina mtu mmoja ni rafiki yangu sana.
Yep.
Mimi ningekuwa ni Leni ningemuita kipenzi.
Yeah.
Kwa ni rafiki yangu, ni kila kitu yani. She is.
Yes, yeah.
Leo ningeenda naye kwa sababu ningemwacha na anaweza akaniruhusu, lakini nikimwacha ataumia sana. Sehemu nzuri nzuri za kupelekwa lazima apende tuende naye. So ningeenda na wawili au umesema mmoja?
Ko shavu kwa nani? Huyu tu tupande naye Baruni, yani Kinyamwezi, Serengeti, to enjoy, to fly, to vibe nini eh.
Ila kumwacha mama.
Mmoja tu.
Of course nitaenda na mwanamke wangu. Yeah. Na uhusiano sasa hivi nimesema eh. Kwa nitaenda naye vacation.
Tunaenda na nani?
Mimi hapa.
Tunaenda na nani?
Ah, kiwalai. Mimi naenda na best friend wangu.
Best friend wako.
Yes, I have my best friend. She's my cousin, she's my best friend. Yes, kuna, yeah, mimi nitaenda naye.
Ni yeye tu. Kwa hao wengine wote tunapiga chini tuka vibe wote.
No my man, no nani. Me I'm going with my best friend.
Ni yeye. Kwa nini yeye kwanza tuanze hapo hapo, kwa nini yeye?
Kwa sababu mimi na yeye like dreams zetu zinafanana. Like mwezi wa 12 wa like tukiokota twende wapi? Tulikuwa tumeplan kwenda like twende Mombasa Villas. This vacation ya mwezi wa 12 si hatutaki wanaume waende. So it's girls. Umeona? So mimi na plan tunaambia wenzetu wawili tunakuwa wanne, right? Wakizingua two of us we are very okay to go. Kwa like I like making adventures na yeye, yani tuna adventures nyingi. Yes, kuliko man. Unajua kuna muda sio lazima uwe tuna mtu wako kila wakati. Like one thing like babe natoka I'm going for vacation lakini we are all girls.
Ah, of course, kweli.
Nyasi mnaelewa kama sasa aka ni wasichana fresh.
Fresh, so yes, yeah.
Nendeni. Si ndio? Yes, hivyo. So me I like being with her. Yes, afu nakuwa free, comfortable. Tunabebana, tunarushana, tunacheza michezo ya kitoto, yes. Unajua kuna vile vitu hata nikiwa na my guy sifanyi. Yes.
Kweli hiyo ipo.
Well, like unakuta nimemkuta best friend utamvuta nywele. I can't pull my man hair. Siwezi. Si ndio?
Yes.
Kuna muda mnakaa mnacheza ile magame yenu. You can distract him, si ndio? Mtu umekaa mwenyewe.
Ombea, ombea nini?
Lakini yeye We make stories, we describe people, we
Ubuyu unaimba.
Ubuyu.
describe things. Yes. Maana tunaweza kukaa unaonyeshana picha, huyu mvulana yukoje? Unajua na msichana mwenzake tuna describe.
Yeah.
Yani I like being with her, na vibe fulani tunaloendana.
Eyo ilivyo kama ilivyokuwa, au sio bwana? Tunazungumzia Link With. Leo tulikuwa na wanetu na bado tunaendelea kupiga piga nao mastori nini vichongo kama hivyo. Vacation ndo mchongo mjini, au sio bwana? Hapa sasa hizi harakati zote tunazipata katika social media zote, tunazungumzia IAA Media TZ. Mimi naitwa Alice Ali, tulikuwa na Rennie au sio case. Kwa kumalizia, au sio? Tumalize na Nyau, tumalize na tuanze
Au kwa kuanzia. Ah,
tufanye kama commandment kwa mshikaji. Hajawahi kwenda vacation, au sio? Tumtajie au tumshauri lini, mwezi gani ndo mzuri wa kwenda afu akaenjoy akavibe.
Nikushauri.
fresh tu.
Mshauri.
Mimi napokeaga ushauri sana.
Mimi I find January to March ni miezi migumu sana.
January to March. Ugumu wake nini?
January to March ni miezi migumu.
Ugumu wake ni nini?
Eh? Unajua December umetoka kutumia pesa.
Ugumu wake nini?
Yaani December hamna mtu aspend, si ndio? January unaingia vibaya. So unatafuta January, unatafuta February, March, hapo unaanza kuzishikashika. April pale kuna ka Easter and stuff, si ndio? Utaenjoy enjoy na mama yako nini. So Easter inaitwa nini? Easter. Inaitwa nini Easter kwa Kiswahili?
Easter?
Easter.
Easter hivyo hivyo, kila mtu anajua ni
Mtaalamu wa lugha. Yeah.
Okay, Easter day, yes.
Easter.
Yes.
Pasaka.
Ah.
Pasaka most ni familia, right?
Yes, yeah.
You go church and stuff. So mwezi wa nne pia not. Me I find like June, August na December.
June.
Those are the best months za kuspend.
Hiyo ni kwa
Kwa hiyo ina maana Nyau utachagua mwenyewe hapo au kakusemea.
amenisemea lakini.
Kwa hiyo katika hizo June na nini msema August?
June, August na December.
Mwanangu tunakaa wapi hapa hivi?
Sisi mimi nafikiri kuna kamchezo fulani kwa watoto wanasema mpe nchi. Yaani maana yake unampa nafasi nyingine ya kuchagua. Sisi kazi zetu mara nyingi mwezi anaosema hiyo January na February ni mwezi ambao tunakuwa ni low season, hatuna kazi sana. Kwa mara hapo ndo ni muda mzuri, nikichaguliwa nitafurahi sana.
Sasa ikatuchagulia na kudepend na ile kitu ambacho uzoefu, au sio bwana? Kasema umespend spend, ila kwamba kumbe mwenyewe kwamba una muda wako ambao unafikiria kufanya, au sio?
Sisi hapana, yani nature ya kazi. Mimi si nafanya photography. Sisi booking nyingi za maphotographers wengi huwa ni kuanzia mwezi wa 5 kuendelea. Wa 5 issues zinaanza kuchanganya.
Yep.
Kwa mwezi wa 12 nakuwa nimechanganya kweli.
Yes.
So kuanzia wa kwanza watu wanakuwa wamepoa kidogo, wa kwanza, wa pili nini pale. Tunakuwa hatuna kazi. Unaweza ukata mwezi hauna kazi yoyote. Sasa ile kwa kwetu huwa ni time nzuri sana.
Nakupata. Yeah.
So ile saving unaidropia pale kipindi ambacho hali analia. Sisi ndio kipindi ambacho unaona nichukue sasa ile shilingi ngapi?
Yes.
Kwa dondosha tena mawe.
Yeah.
Mi na objection kwenye January na February. Unajua vacation kama vacation.
Sawa.
Hata kama you need your alone vacation. So ile unaenda mfano you go a place unakuta it's so quiet. I know hata ile hata kama ulikuwa unataka wewe mwenyewe.
Yeah.
Unajua ukiona hata watu wanapita pita hivi una be like, ah, at least naona watu wapya, si ndio? January na February maybe to you photographers. Ila kwa watu wenye kazi zingine ile ni miezi wanalipa ada wazazi. Wazungu wenyewe Tanzania wanakuwa hawapo. That's a factful, si ndio?
Yeah, sure.
Ehe. Aya, kingine ni kipi? Watu wamebanwa. Unakuta hata ukienda beach ukuti watu yani hata 200 hawafiki. Yani hauenjoy ile vacation. Ndio maana mimi nasema this high seasons period ndio zinakuwaga fun for vacations.
Okay. Yeah.
Kwani wewe Ali
Nakuelewa.
Ndio maana mimi
ni
Yeah.
nimempa hizo nchi zangu mimi hapa.
Hizo mwezi wa 8, wa 7, sio wa 6 na Disemba, au sio?
Yes. Yes, lakini if it's better for you January, then it's you go have fun, right?
yeah. Ali wewe unajua hivi vyote vacation lengo lake kubwa au chache au kidogo, moja kati ya malengo watu kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba wana control minds zao zinakuwa free from stress, unajua?
Yes. Nakuelewa.
Yeah, so we nini kinakufanya unakuwa na stress free? Kitu gani kinakufanya unakuwa stress free? Achana na vacation.
Yaani swali sasa nimeulizwa mimi, au sio?
Aya, na wewe tukuulize kidogo.
Ukiachana na hizo mambo mwanangu, mimi napenda sana kudance.
Kudance.
Napenda sana kudance, kusikiza muziki, pia kuangalia mitindo nini. Ya, kwa nafikiri vitu kama hivyo vinaweza vikanifanya mimi niwe poa.
Nafikiri kuna haja pia hata ya kulizungumzia hilo. Au unasemaje?
Mimi nafikiri tukipata muda mwingine tuzungumzie masuala ya mitindo, maana tuko na designer hapa na pia ni modo.
Yani mimi Yeah.
Yes.
Ya, tutamuona tena katika Link With, au sio bwana? Kwa kumalizia, au sio, mtu ambaye anatufuatilia, mwanafamilia yetu yani, ambaye anatamani sasa kuona Nyau Pics, au sio, anapatikana katika social media katika mazingira gani, tunakupataje, nini, vitu kama hivyo.
Yeah, Shukrani sana.
Airtime. Yes.
Social media mi napatikana kwa nyaupix_photography. Hapo unapata Instagram, YouTube na TikTok.
Yes. Yep.
Utakuta pale hivyo. Ila kwa majina mi naitwa Rashid.
Rashid. Tukatusha kuzoea tukuite Nyau bwana.
Yeah, hiyo ni jina la kikazi, lakini mi naitwa Rashid Ulimwengu Rashid, mzaliwa wa Kigoma.
Yes.
Yeah, lakini sisi ndo kama hivyo.
Hiyo Kigoma mbona kama vile Kigoma
Kigoma, yani ile mtu akielewa, akisikia tu hiyo toni imepopanda anaelewa kabisa huwa nyumbani.
Au sio? Renny, model designer. Kuna wana wanatamani kukufuatilia katika mitandao yako ya kijamii, vitu kama hivyo. Airtime kwako mtu wangu.
Me in my Instagram ni jina langu. Jina langu lenyewe mtoto lazima aone kama ni complicated.
Yes.
So it's Rani as Rani. You get me there. Kazi zetu mostly tuna post kwenye group letu la FTS.
Yes.
Yes. So we wanna see our modeling, our pictures and yes. Hata wale tu wanavovaa ni sisi. So I'm the one like, oh, Rani leo tuna dance. Dance ya nini? Ya culture, ya chora na wachorea. Kuna, unajua siku hizi kuna culture mbili tofauti. Kuna artificial culture na natural culture. Like Masai wao wanavaa natural culture, si ndio?
Yes, yeah.
Lakini unakuta mtu ameshona nguo like, yani unaona kabisa hii ni ya tradition lakini ni artificial, yani ya kisasa.
Naona leo hapo hapo hivyo katika vitu vyako yani unatuleta au sio?
Yes. Hapo hajavaa ngozi, amevaa kitambaa lakini imekaa kitradition.
Tunaingia ndani.
Hiyo ni artificial tayari.
Yes.
Maana Watanzania tulikuwa tuvae hivi. Hata ukienda nchi gani wana ngozi sijui majani and stuff, hizo ndo natural culture. Kwa like nawaambia kama ni nyimbo hii basi vaeni nini? Vaeni natural. Kwa hiyo tunashona mangozi and stuff, wanavaa artificial hivyo. So kazi zetu ngumu nyingi na zetu and zangu let's say zinapatikana FTS.
Yeah.
Yes. Kwa mfano mtu anakuja like juzi walikuja kwenye group letu akasema tunataka modo, tunataka cover ya movie ya ya nini ya culture.
Yes.
Sijui ni movie gani, I don't know.
Yeah.
So tukamwambia okay fine. Tukaenda tukakutana nao, tumepiga picha za tradition, washapata umoja waliokuwa wanataka, tulienda mamodo kama 4 5. Yes. Wamepata the movie inaigizwa Zimbabwe. So after they got pictures, they went payment wakafanya, then deal done. Umeona? So me I do business, you go with my picture, I don't care.
Nzuri. Nice.
Kumbe hali inatakiwa ni link na hisi tuna link up. Kwa ni link na hao.
Yeah. Link with sasa tunaona kama tuna
Sababu mimi natafuta na makeup artist wapo watatu, lakini wanafanya vizuri sana.
Yes.
Kwa nafikiri nimetangaza juzi kwamba nahitaji hawa fashion designers.
Yes.
Nafikiri itapendeza, sio?
Mimi nafikiri ndo maana ya link with, au sio bwana?
Yeah.
Kama ulivyoiona na kama ilivyokuwa bwana, au sio? Mimi naitwa Alice Ali, hii ilikuwa ni Link With, au sio bwana?
Yo.
Michongo yetu ni kama vile tunapiga story na washikaji kama ilivyo, na mchongo uliotuweka leo kama ilivyokuwa nilikuwa ni vacation, au sio bwana? Nikushukuru wewe mwanafamilia ambaye unaendelea kutufuatilia katika social media zetu, IAA Media TZ ndo mchongo. Mimi naitwa Alice Ali, mpaka wakati mwingine.